Karibu kwa mara nyingine tena, ni mimi daktari wa mapenzi Mr. Mengi, au unaweza ukaniita Mr. Kisiki aka yangu. Karibu sana. Leo nakuletea simulizi nzuri sana, simulizi ambayo iliyomtokea dada mmoja ajulikanaye kwa jina la Joyce. Tumsikilize Joyce anasemaje juu ya simulizi yake. Joyce anasema yeye ni dada wa makamo kwa sasa, lakini ni dada ambaye aliishia elimu ya msingi, yani aliishia darasa la 7, na Joyce anasema hakufanikiwa kuendelea na sekondari. Joyce anasema alihangaika sana kutafuta kazi mara tu huko kijijini anapoishi alipomaliza elimu yake ya msingi. Hivyo Joyce alihangaika huku na kule, lakini jambo lake hilo la kupata kazi lilikuwa ni gumu sana kwa upande wake. Joyce ana dada yake mmoja ambaye anaishi Dar es Salaam. Dada yake huyo ni mtoto wa mamake mkubwa, anaishi Dar es Salaam. Lakini baada ya Joyce kupambana kwa muda mrefu sana kutafuta kazi na hakuweza kufanikiwa juu ya kazi hiyo, lakini dada yake huyo ambaye anaishi Dar es Salaam kwa jina anaitwa Somoe ndiye alituma taarifa kuwa kuna kazi mjini, hivyo Joyce anahitajika kuelekea mjini kwa ajili ya kazi hiyo. Joyce anasema basi mara baada tu ya kupewa taarifa kuwa kuna kazi mjini, dada yako Somoe anakuhitaji. Taarifa hiyo aliniletea mama yangu baada ya kupigiwa simu na jirani yetu ambaye anamiliki simu, na akampa mama yangu, akazungumza vizuri na dada huyo, na hivyo dada akaniagiza kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kazi. Joyce anasema Joyce alikuwa amepewa kiswaswadu na huyo jirani, ambacho jirani huyo alikuwa anatumia mkewe kabla ya hapo. Alipewa kiswaswadu hicho ili apate kufika Dar es Salaam, na alipewa namba za dada yake ili atakapofika aanze kufanya kazi. Joyce anasema kusema ule ukweli, mimi nilikuwa ni mshamba sana kwa kuwa nimekulia kijijini na tangu nimalize darasa la 7 sikuwahi kwenda Dar es Salaam. Yaani tangu nazaliwa sijawahi kukanyaga katika jiji la Dar es Salaam. Joyce anasema kwamba baada ya taarifa hiyo basi nikajiandaa vizuri, nikakusanya nguo zangu, nikaweka kila kitu changu ambacho kinahitajika niondoke nacho, na ndipo nikaanza safari ya kuelekea Dar es Salaam. Joyce anasema safari ilikuwa nzuri sana kwa upande wangu, kwa sababu ilikuwa ni safari ya kwanza kuelekea katika jiji la Dar es Salaam. Joyce anasema nilifika stendi, na baada ya kufika stendi mama alinisindikiza mpaka stendi, na nilifika stendi nikapanda gari na kuelekea Dar es Salaam. Lakini Joyce anasema kabla sijaanza safari, mama yangu alinihusia mambo mengi sana. Aliniambia kwamba jiji la Dar es Salaam ni jiji kubwa sana, ni jiji lenye watu wengi sana kweli kweli, kwa sababu yeye mama yangu alishawahi kufika huko katika jiji hilo la Dar es Salaam miaka 40 iliyopita. Lakini aliniambia kitu kimoja tu mama yangu Joyce anasema alinipa mavumba fulani hivi niyaweke kwenye begi, akasema Dar es Salaam kuna wezi, Dar es Salaam kuna matapeli. Hivyo mwanangu Joyce, ikitokea unataka kuporwa ama unataka kufanyiwa jambo lolote lile ambalo kwako si jema, basi ni bora uchukue mavumba haya uyamwage, ambao wale utakaomwagia watapata uchovu na hivyo hawatoweza kukudhuru. Basi Joyce anasema kabla ya kwenda Dar es Salaam, mama yake alimpa usia huo na alimwambia awe makini sana, kwa sababu ni jiji ambalo linaishi na watu wengi wenye tabia tofauti tofauti. Joyce anaendelea kutuambia, Basi baada ya usia huo wa mama yake, ndipo Joyce alipoelekea stendi na kuanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Joyce anasema wakati yupo kwenye gari, kama unavyojua tena, ushamba ulimzidi sana. Joyce anasema kila kituo ambacho tulisimama, basi mimi sikuona ajidhi kununua kitu. Sehemu zingine tulisimama, nilijaribu kununua maembe. Sehemu nyingine tulisimama, nilinunua karanga. Sehemu nyingine tulisimama, nilinunua babrish zile bigiji. Sehemu nyingine pia tulisimama, nilinunua mahindi. Basi Joyce anasema kila kitu yeye alitamani kukinunua katika safari yake, na vyote hivyo alivyonunua alivila. Joyce anasema kwa kuwa nilikuwa ni mshamba wa safari, basi nilihisi kwamba kununua vitu ndio ufahari mkubwa sana. Joyce bado anaendelea kutusimulia. Anasema ni ugeni tena sasa ndio naelekea kwa dada yangu na kwenda kulijua jiji la Dar es Salaam, lakini kwenda kutumia fursa ambayo dada yangu amenipa kupitia simu aliyepiga kwa jirani yetu. Joyce anaendelea kusema kwamba basi nilipofika Dar es Salaam nikashuka pale stendi na namba za simu nilikuwa nimeziweka katika simu yangu ndogo. Hivyo basi ilikuwa ni rahisi sana kuchukua simu yangu hiyo na kutaka kuzungumza na dada yangu. Lakini Joyce akaendelea kutuhabarisha na kutuambia kwamba alipofika Dar es Salaam pale, alipofika stendi, hivyo alichukua simu yake ambayo alipewa na jirani yao kule kijijini. Alipochukua ile simu, wakati anataka kuangalia majina, basi ile simu ilizimika kwa kuwa chaji ilikuwa haina. Na hivyo Joyce alianza kupatwa na butwa sasa kujua nini afanye, kwa sababu namba ya dada yake ipo mule katika simu, na pia namba hiyo ya dada yake simu imekwisha zima chaji. Lakini pia Joyce alikuwa ni mjanja sana, ingawa hakumaliza form 4, aliishia darasa la 7. Kumbe Joyce ile namba alikuwa ameiandika pembeni kwenye karatasi. Basi Joyce hakuona ajizi, alivyoona yuko stendi pale akaona ni bora nitafute msaada ilimradi nipate kusaidiwa. Joyce anasema akamwona kaka mmoja hivi anapita, na hapo ndipo Joyce alienda na kutaka kumsalimia yule mkaka ili mradi apate msaada wa kumpa simu yake ampigie dada yake kumwambia kwamba ameshafika stendi. Basi Joyce alimwita yule mkaka. Alipomwita yule mkaka, Joyce akamsalimia na kumsalimia, kisha akamweleza tatizo lake. Mazungumzo yao baina ya Joyce na yule mkaka yalikuwa kama yafuatavyo. Joyce alimuita yule mkaka. Kaka, habari? Salama tu, mambo vipi? Safi. Samahani kaka, mimi nilikuwa na shida moja. Nimetoka huko kijijini, nimefika hapa stendi, hivyo nilikuwa nataka nimpigie dada yangu, lakini kwa bahati mbaya simu yangu imezima chaji. Unaweza kuniazima simu yako nimpigie dada yangu nimwambie kwamba nimefika? Hapana, kukupa simu yako, yani nichukue simu yangu nikupe wewe uwasiliane na dada yako? Hilo swala haliwezekani. Jamani, nilikuwa naomba basi unisaidie. Ni kweli, lakini kiolela olela tu. Hapana, siwezi kukusaidia. Kwanza we unaitwa nani? Mimi naitwa Joyce. Aha, okay. Unaitwa Joyce. Sawa. Na wewe unaitwa nani kwani? Mimi naitwa Baraka. Sawa. Sasa Baraka, basi naomba unipe simu niwasiliane na dada. Hapana. Kusema kweli siwezi kukupa simu yangu. Basi Joyce akawa anasema, mazungumzo yalikuwa mazito sana hayo.
Yule mkaka Baraka, Joyce anasema alikuwa anaonyesha hali kama vile ananitamani, na mimi kama nilivyokuambia mpenzi msikilizaji kwamba nimetoka kijijini na hata nilipofika mjini pale, Joyce anasema nilikuwa naonekana mshamba tu kwa sababu mazingira yangu, hata nguo nilizovaa, mizigo nilobeba, yote ni kidongo chekundu, na mazingira yangu mtu akiniona anajua tu kabisa huyu ni mshamba, hayuko vizuri kabisa. Basi Joyce anasema hali ile ilinifanya kila mtu anishangae, lakini mimi sikujua kwamba ni mshamba, nilijiona tu kama kawaida, lakini ndivyo hivyo watu walivyonichukulia katika jiji la Dar es Salaam. Joyce anasema yule mkaka akanikatalia kata kata. Baraka hakutaka kabisa kunipa simu yake. Joyce anaendelea kutusimulia na kutuambia kwamba ni kweli baada Baraka kukataa kunipa simu yake, basi nilikaa tu pale stendi, nikaenda sehemu nikaegesha hivi kama kupata kausingizi hivi. Sasa yule Baraka kumbe alikuwa bado ananitamani mimi na anatamani kitu kutoka kwangu. Basi Joyce anasema yule mkaka alikaa pembeni kidogo na kunitazama wapi naelekea. Joyce anasema mimi sikujua kama bado anaendelea kunitazama, hivyo niliegesha tu sehemu kwa kuwa nilikuwa na uchovu wa safari, hivyo nilichoka sana kwa kweli. Joyce anasema nilivyoegesha nilipata kama kausingizi hivi, kausingizi fulani hivi. Basi Joyce anasema yule mkaka alininyatia taratibu na kwenda kuyabeba yale mabegi yangu yote mawili. Joyce anasema alivyosikia kama kitu kinachukuliwa tu, Joyce anasema niliinuka. Nilivyoinuka nikamwona yule mkaka, yani mwenye jina la Baraka, akamebeba mabegi yangu yale mawili. Hali ile kusema kweli ilinishangaza kweli kweli na nilijisikia vibaya sana. Hivyo nikamwambia Baraka, mbona unachukua mabegi yangu? Baraka akanijibu akanambia, siwezi kukupa haya mabegi yako na siwezi kukupa chochote hapa mpaka uelekee na mimi magetoni kwangu, yaani kwenye chumba changu nilichopanga, unipe ninachokitaka, alafu ukishafika huko sasa ndipo ninaweza nikakupa mabegi yako pamoja na simu. Joyce anasema kutokana mimi nilikuwa mshamba na niliona nipo katika hali ngumu, nikasema tena hakuna namna, bora tu niongozane na huyu mkaka mpaka atakapohitaji yeye. Basi Joyce anasema kwa kuwa namba ya simu ilikuwa kwenye simu na vile vile karatasi ile ambayo nimeandika namba pia ya dada ipo kwenye begi, hivyo sikupaswa kubisha chochote, nilipaswa tu kuwa mnyonge na kuelekea kumfuata Baraka kule ambapo yeye anahitaji niende. Joyce anaendelea kutusimulia. Basi niliinuka na kumfuata Baraka anakotaka. Baraka akanichukua mimi, tukawa tunakwenda taratibu. Yeye ametangulia mbele, mimi namfuata nyuma kana kwamba mbwa anafata mzoga. Basi mimi nikaelekea kule. Tulipofika karibu na geto ambalo Baraka anaishi, alifungua mlango na akaingia geto. Basi nami nikaingia zangu mpaka geto. Joyce anaendelea kutusimulia, anatuambia nilipoingia geto la Baraka ndipo nikaketi katika kitanda, na kwa sababu Baraka alikuwa ni msera tu ambaye kwa mazingira yale anaonekana alikuwa na kitanda pamoja na mkeka ametandika chini. Hivyo kwangu mimi sikuweza kukaa chini, nilikaa kwenye kitanda. Joyce anaendelea kusema, tulipofika pale sasa Baraka akaanza kuniambia mambo fulani hivi kama ifuatavyo. Joyce, sikiliza nikwambie kitu. Nimekwambia uje magetoni kwa sababu mimi nakupenda sana. Nimetokea kukupenda kwa kweli. Hivyo ningependa nifanye mapenzi na wewe. Please, nakuomba. Hapana, hapana, mimi tangu nazaliwa sijawahi kufanya mapenzi na mwanamume. Yaani mimi ni bikra.
Hivyo unaweza ukaniumiza. Kwa kweli siwezi, kwa kweli, na kuomba unisamehe katika hilo. Kwa kukusamehe si kweli, kwa sababu nina begi lako na kila kitu chako kiko ndani ya begi, hivyo huwezi kufanya chochote kile mpaka unitimizie haja yangu. Da, kweli Baraka unachosema, lakini naomba sana Baraka, mimi naogopa, sijawahi fanya kabisa kitendo kama hicho. Hivyo basi naomba uniache tu na unisaidie kunipeleka kwa dada na sio kunifanyia hicho kitendo ambacho unataka kufanya. Sikiliza nikwambie kitu Joyce, haiwezekani mimi nikafanya kitu ambacho hakina manufaa na mimi, sawa? Kwa hiyo ninachokuomba, kabla sijakupeleka kwa dada yako na sijampigia simu ili niwasiliane naye anakaa wapi, basi naomba unijalie hilo jambo ambalo mimi nalitaka, na kuomba sana Joyce. Haya basi, hakuna shida, mimi naomba tu tufanye, lakini nakuomba unisaidie unipeleke kwa dada. Usijali, tukimaliza tu jambo letu basi nitaweka line yako kwangu, kisha tutaenda kwa dada yako, sawa? Sawa, nitashukuru sana. Sawa basi, naomba usogee kidogo kwangu ni kuchumu, unajua nimetokea kukupenda sana Joyce. Hata mimi najua nimetokea tu kukupenda, ingawa ni mara yangu ya kwanza kukutana na wewe, lakini nimetokea kukupenda tu. Ndugu mpenzi msikilizaji, Joyce anaendelea kusema kwamba aliyafanya yote haya lakini hakutaka kufanya mapenzi, na alikumbuka kuwa mama yake alimpa dawa ya mavumba fulani hivi. Mara tu anapotokewa na tatizo, basi ajaribu kuchukua mavumba yale na kuyafanyia kazi ili apate kumnusuru. Joyce anaendelea kutuambia kwamba baada ya mazungumzo hayo marefu na Baraka, Joyce alikubali kwa shingo upande ili mradi tu lake litimie. Basi tumwangalie Joyce kama anavyosema. Joyce anasema baada ya hilo kutokea, niliona nijaribu kumpa kile ambacho nakitaka, lakini huku nikiwa na umakini mkubwa sana, ili mradi asiniharibie bikra yangu. Mambo yalikuwa kama yafuatavyo. Baraka alianza kuniita, Joyce, sogea basi kitandani. Asante, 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 nashukuru. Hebu njoo basi nikukumbatie mpenzi wangu. Sawa, sawa. Baraka, njoo basi. Nimekuelewa, nakuja. Joyce anasema alifanya yote haya huku akiunyemelea mkoba wake ule ambao na mavumba aliyepewa na dada yake. Joyce anaendelea kusema mavumba yale yalikuwa makali kweli kweli, kwamba ukimnusisha mtu kwenye pua yake basi achukui hata dakika mbili, anajikuta amelala fofofo kana kwamba amepigwa sindano ya usingizi. Joyce anaendelea kutuambia, basi nilimsogelea Baraka na kuanza kumkumbatia huku nikifanya naye romance kwa ajili ya kuandaa tendo linalofuata. Basi Joyce akaendelea kutuambia kwamba baada ya hapo nikaona Baraka sasa anapeleka mkono wake chini katika ikulu yangu. Joyce anasema nikaona hii hali sasa si hali ya kawaida, na mimi kitendo hichi sijawahi kukifanya hata siku moja. Joyce anaendelea kutuhadisia kwa kusema kwamba nikasema okay, anyway, ngoja niruhusu afanye anachokitaka lakini asiniingilie. Joyce anaendelea kutuambia stori yake hii yaliyomtokea wakati anaenda Dar es Salaam kwa dada yake. Basi Joyce ilipofika hatua ya Baraka sasa anachezea mwili wake, ndipo alipomuona Baraka amelegeza macho kwa mahaba, ndipo Joyce akaona sasa ngoja nitumie fursa. Joyce anasema alizungumza maneno mazuri. Naomba mpenzi msikilizaji tuyasikilize maneno hayo ambayo Joyce aliyazungumza. Joyce alisema, Baraka mpenzi wangu, nakupenda sana, lakini naomba nipe hilo begi langu kwanza, kuna kitu nataka nichukue. Unataka kuchukua nini sasa? Unataka kuchukua nini?
Unataka kuchukua nini wakati tuko wawili hapa? Wewe una wasiwasi gani? Hapana Baraka, unajua sisi watoto wa kike na unapotaka kufanya mapenzi lazima uandae hata kanga hata nini. Sasa we Baraka unataka hivi hivi tu, ngoja basi nipeleke mkono kwenye begi afu nitakwambia. Basi sawa sawa sawa, ngoja nikusogezee. Basi Joyce anasema Baraka kwa kusikia sauti ile ya mahaba ndipo akaona huu ni wakati mwafaka sasa wa mimi kusogeza begi lake. Ndipo Baraka aliposogeza begi huku tumekumbatiana kitandani, na mimi mkono mmoja nimeshusha kwenye begi. Katika kupekua, Joyce anasema nikaona kile kikopo ambacho niliweka ile dawa ambayo mama aliniambia. Joyce anaendelea kusema kwamba nilichukua ile dawa kwenye kidole na kisha nikawa kama nafanya romance kwa Baraka. Alafu nikachukua yale mavumba nikamwekea kwenye pua. Basi kama ilivyo ada, ndugu mpenzi msikilizaji, Joyce anasema ile dawa ilikuwa ni kali kwelikweli, na si dawa ya kawaida, yani ni dawa kali kwelikweli kwamba mtu ukiipulizia basi hauchukui raundi, unalala. Basi Joyce anaendelea kutuambia kwamba baada ya kumfanya vile kuchukua ile mavumba na kuweka katika pua yake, hapo ndipo Baraka sasa akapatwa na usingizi mkubwa kiasi kwamba lile tendo ambalo alikuwa akitaka kunifanyia likashindikana. Joyce anasema hali ile kwa kweli ilinipa nguvu sana baada ya kumuona Baraka amelewa kana kwamba teja hawezi kufanya kitu chochote kingine. Basi pale nikamwangalia Baraka na Joyce anasema nikamuita jina lake kama mara mbili hivi. Baraka, Baraka amka. Hakuamka. Nikamuita tena kwa mara nyingine, Baraka mpenzi wangu, hebu amka. Joyce anasema Baraka hakuamka kabisa. Joyce akasema naam, hapa sasa ile dawa na silaha aliyenikabidhi mama yangu nadhani imenisaidia. Joyce anasema akaona sasa ni wakati mwafaka wa yeye kuchukua mabegi yake na kisha kuiba ile simu ya Baraka ili mradi aweke laini yake na kuwasiliana na dada yake. Kumbuka ndugu mpenzi msikilizaji, hiyo siku aliyefika Joyce Dar es Salaam ilikuwa ni mida ya jioni, hivyo ilikuwa usiku ndipo alipoelekea kwa Baraka. Dada yake huko anahangaika huku na huko, hajui mdogo wake ameshukia wapi, na akipiga simu haipatikani. Dada yake amekwenda mpaka stendi, lakini hakumkuta mdogo wake. Hivyo alipagawa kweli kweli kwa kuona kwamba hii sasa hali imekuwa ni ngumu kwa upande wake. Basi Joyce anaendelea kuhadisia na kutusimulia stori yake. Joyce anasema basi ilipotoka hapo nikachukua mabegi pamoja na simu ya yule Baraka, nikaiba ile simu ili nipate kuweka laini yangu na kuwasiliana na dada yangu. Joyce anaendelea kutuhadisia akisema kwamba nilivyokuwa nimebeba begi zile na nimefungua mlango, nimetoka nje na kutaka kukimbia, ndipo nikamkuta mtu mvulana ambaye anafanana umri, yani kwa muonekano anafanana na Baraka. Kumbe yule mvulana alikuwa ni rafiki yake na Baraka, ndiyo alikuwa akija kumtembelea rafiki yake. Sasa akaniona mimi natoka mule ndani nikiwa na mabegi pamoja nimeshika na simu mkononi ya Baraka. Joyce anasema yule rafiki yake na Baraka alishtushwa sana kuniona mimi kwa sababu ye binafsi hajawahi kuniona hata siku moja. Hivyo basi alivyoniona akanambia kwa ukali zaidi, "Oya wewe, mbona unatoka na mabegi pamoja na simu ya rafiki yangu? Umemwacha wapi?" Yuko ndani humo. Hapana, wewe unatokaje na vitu kabla mimi mwenyewe simuoni hapa? Hebu twende tukamuone. Basi Joyce anasema alinifokea mpaka nikaogopa kwa kweli, nikasema hii ni hali ngumu kweli kweli. Basi Joyce anaendelea kusema baada ya kufokewa na mvulana huyo, Joyce akawa mpole, anasema kwa sababu yule ni mwanamume, mimi ni mwanamke, hivyo sikuwa na uwezo wowote ule wa kubishana naye ama kufanya chochote. Hivyo ilinipasa nikubaliane naye na nikaingia mpaka chumbani mule kwa Baraka. Joyce anasema nilipoingia chumbani kwa Baraka sasa ndipo nikamkuta Baraka bado amelala 444, yani usingizi ambao hauelezeki kwa kweli. Yule rafiki yake akaanza kuniangalia na kunifokea kwa ukali. Umemfanya nini mwenzio? Umemfanya nini? Mbona amelala kiasi hiki? We utakuwa mwanga wewe, ama utakuwa we mwizi unataka kumuibia, si ndio? Kwa nini amekuwa hivi? Naomba uniambie. Joyce anasema jamaa alifoka kwa ukali, mara sijakaa vizuri akantia kibao cha shavu la kushoto. Joyce anasema nikasema hii sasa ndo Dar es Salaam sasa nimeingia. Na Dar es Salaam hii ni jiji la wajanja. Basi Joyce anasema nikawa na hali ngumu sana kwa upande huo, na nikashindwa nifanye nini kwa sababu wenzangu wanamume, mimi ni mwanamke. Joyce anasema nikaanza kububujikwa na machozi huku nikilia, nikiwaza nyumbani nilikotoka na kuja Dar es Salaam kwenda kwa dada, na ndio ni mgeni tena kwa dada yangu, na dada bado sijampata, lakini nakutana na mitihani mizito mizito kama hii kweli. Joyce anasema nimekuwa nikiwaza sana na nikakosa jibu. Anasema Mungu si Asumani. Yule mkaka akafunga mlango na kisha akachukua maji ya baridi akamwagia Baraka usoni, yule rafiki yake ambaye amelala. Joyce anasema baada ya kummwagia maji hayo usoni, ndipo yule Baraka akazinduka hivi. Kuzinduka yule mkaka, Joyce anazungumza kwamba akachukua tena maji ya baridi na kumuinua na kumwosha uso. Mara ndipo Baraka akainuka. Baraka alipoinuka hakugundua kwamba alikuwa yuko sehemu gani. Hivyo rafiki yake alianza kumwambia, mbona unalala kama umekufa? Unalalaje hivyo? Umelala kama umekufa? Baraka akaanza kumjibu, ndugu yangu, mimi nimekufa vipi? Nilikuwa na huyu ndani, imekuwaje? Kaambia, basi kakuwekea sumu. Baraka alikasirika sana. Joyce anasema aliinuka akanikunja akanitikisa, then akanitupa kwenye kitanda. Joyce anasema ilinipasa tu nikubaliane na hali kwa sababu nilikuwa sina namna nyingine yoyote ya kufanya. Yaani mtihani ulikuwa mkubwa sana kwa upande wangu. Joyce anasema nilikubaliana na hali hiyo kwa sababu sikuwa na namna, na mimi tena ni mtoto wa kike. Joyce anasema baada ya Baraka kunisukuma mimi katika kitanda, ndipo Baraka akaanza kuangaliana na rafiki yake huku wakizungumza. Joyce anasema niliwasikia wakizungumza huku wakisema wenyewe kwamba huyu mdada anaonekana mshamba lakini ni mzuri, hivyo bora tujaribu kumuingilia hapa, kila mmoja afaidi. Hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo yao. Walizungumza hivyo ili mradi wapate kunifanyia mimi kitu kibaya. Joyce anasema wakati nasikia vile nikasema Baraka nilimweza kwa sababu yeye alikuwa yuko peke yake. Sasa je, hawa wawili mimi nitawawezaje? Joyce anasema nilijiuliza maswali hayo lakini nikakosa jibu, nikaacha tu mambo yaende kwa sababu sikuwa na namna nyingine ambayo ningeweza kujiokoa. Joyce anaendelea kutusimulia huku akituambia kwamba nilikuwa na wakati mgumu sana. Basi Joyce anasema ndipo Baraka na rafiki yake walinifuata na kuanza kunivua nguo kwa kutumia nguvu. Nilijitahidi kukataa lakini sikuwa na namna tena kwa sababu wao wenzangu ni wanamume na mimi ni mwanamke. Hivyo sikuweza kabisa kabisa kulipinga jambo lao. Ilinipasa tu nikubali wanachotaka kukifanya. Joyce anasema ingawa sikukubali kwa haraka kwa sababu sikuwahi kufanya mapenzi hata siku moja. Hivyo nilipaswa nitulie ili nione kitu gani wanataka kukifanya. Joyce anaendelea kutusimulia akisema Wakati Baraka ananivua nguo yangu ya chini na yule rafiki yake ambaye anaitwa kwa jina la Josefu yeye akawa ananivua blazia, yani ile sidiria yangu, ili apate kuyapata matiti yangu. Joyce anasema mimi nilikuwa mshamba kwa kweli, na Mungu alinijalia shepu maskini ya Mungu, lakini sikujijua kwa kuwa nilikuwa bado sijui chochote kuhusu maisha. Basi Joyce anasema baada ya pale, wakati wanataka kunifanyia lile tukio, mara kidogo simu ya Baraka ikaanza kuita. Ilipoanza kuita, Baraka akaliacha lile tendo ambalo anataka kulifanya pamoja na rafiki yake Joseph. Hivyo wakaacha na kuanza kusikiliza simu ikiita. Joyce anaendelea kusema wakati simu inaita sasa, Baraka akaeka loudspeaker. Kuweka loudspeaker, ikasikika sauti ya mdada mmoja anaongea. Nilivyosikia tu nikajua huyu ni dada yangu, lakini sikuweza kumwambia pale pale, nikataka tu nimsikilize anasemaje kwenye simu ya Baraka na imekuwaje, kaipataje namba hii. Joyce anasema maskini ya Mungu, kumbe mimi sikujua Baraka alikuwa ni mfanyakazi wa dada yangu na mimi sikujua lolote kuhusu hilo. Basi Baraka akaanza kuongea na simu ile laudi, huku akiongea na yule mdada, yani dada yangu. Halo, halo Baraka. Naam bosi, naam bosi. Kuna kitu nataka nikwambie hapa. Niambie bosi. Bwana, mimi nimepotelewa na mdogo wangu, ametoka kijijini, nilitaka aje afanye kazi hapa Dar es Salaam. Sasa yule atakuwa ameishia stendi pale, nadhani hivyo. Sasa naomba unipe msaada mmoja, yaani uhangaike popote utakapoweza wewe, mdogo wangu apatikane, kwa sababu imekuwa ni hatari kweli kweli. Leo ni siku ya pili sasa, inaelekea ya tatu tangu afike Dar es Salaam. Simu zake hazipatikani, mama naye ananisumbua huko kijijini, vipi huyo kafika? Yaani nakosa jibu Baraka. Sawa bosi, kwani yukoje huyo msichana? Huyo msichana ni mrefu kidogo, ana kashepu hivi na mweupe, yani kama maji ya kunde fulani hivi, na amevaa yani ile sketi ya chini ni rangi ya brown mama alivyoniambia, na ya juu ni pinki. Alivaa kama sketi na blouse, hiyo blouse yake ni pinki. Mama ndivyo alivyoniambia hivyo. Aha, sawa basi, ngoja tujitahidi. Jina lake naye anaitwa nani? Jina lake anaitwa Joyce. Aha, sawa bosi, basi ngoja tupambane, halafu tutajua tunafanyaje. Basi nitakupigia bosi itakavyokuwa. Sawa Baraka, yani ukifanya hivyo naomba ujitahidi sana sana apatikane, yani da we acha tu. Joyce anasema maongezi hayo baina ya dada yangu pale, nilitamani kumwambia dada, ni mimi nishafika, niko huku, kanichukua Baraka, anataka kunifanyia haya. Lakini Baraka alivyonitazama na kwa kuwa alishaniuliza jina langu, nilimwambia ni Joyce, akaona mtu wenyewe ni huyu huyu. Kumbe Baraka alikuwa anataka kunibaka mimi ni mdogo wa bosi wake, lakini yeye hakujua hilo hata kidogo. Joyce anasema hali ilikuwa nzito kwa Baraka. Ile tendo ambalo walikuwa wakilitaka kulifanya na Joseph, yani kunivamia na kunibaka, kusema kweli waliliacha pale pale, na Baraka akawa ni mtu mwenye hofu kweli kweli ya kutojua kwamba nini kitatokea baada ya hapa. Joyce anaendelea kutusimulia akituambia kwamba baada ya hapo, yani baada ya hayo yote kutokea, Baraka akamwambia Joseph aondoke ili yeye anichukue mimi haraka anipeleke hotelini. Basi Joyce anasema Baraka alinichukua na kuniambia nisubiri hapo nikaite teksi ili nipate kukupeleka hotelini, kisha nikupeleke kwa dada yako asubuhi itakapofika. Joyce anasema nikaona hapa sasa ni jambo la heri linafuata, kwa sababu nikisema nikatae ni kweli hii ni safari ya kwa dada sasa. Basi Joyce anasema Baraka baada ya pale akaita teksi na kuchukua ile teksi ni akanipandisha mizigo yangu ile pamoja na mimi, Tukaelekea mpaka hoteli moja kubwa sana nzuri kweli kweli. Joyce anasema katika ile hoteli tuliona watu wengi sana, yaani watu ambao wanafanya starehe pale. Wapo ambao wako single na wapo ambao wapo na waume zao, wapo ambao wadada na wapenzi wao wanafanya starehe zao pale, wanakunywa, wanakula na kadhalika. Joyce anasema mimi ni mshamba tena, nimeingizwa pale na kila mtu alikuwa ananikodorea jicho. Nilikuwa ni mshamba lakini nilijaliwa shepu kwa kweli. Joyce anasema kiukweli mimi ni mzuri, nina shepu nzuri, nina mvuto, basi hivyo ndivyo nilivyokuwa. Lakini kwa bahati mbaya, Joyce anasema mimi nilikuwa sijijui kama mimi ni mzuri. Basi anasema Baraka alinichukua na ile gari mpaka pale kwenye ile hoteli, tukaingia pale kwenye nani pale reception, mapokezi. Tulipofika pale mapokezi, Baraka akaandikisha chumba pale cha single. Basi akanichukua mpaka akanipeleka katika chumba namba 10. Joyce anasema nilipofika katika chumba namba 10, Baraka akanambia, haya kaa hapo, kesho asubuhi nitakufata kwa ajili ya kukupeleka kwa dada, hivyo nakuomba ubaki hapa ulale hapo. Joyce anasema nikaona furaha tu kwamba da, mara kwanza nilijua kwamba hapa ndipo kwa dada, lakini baadaye nikagundua kwamba hii si nyumba ya mtu, pale ni hoteli, kwa sababu Baraka na nani Joyce anasema nilikuta watu wengi wakifanya kama afra hivi, ndipo nikaona hapa sasa sio nyumbani kwa mtu, hii ni hoteli. Joyce anasema basi nilivyoingia katika kile chumba namba 10 nikaendelea zangu na shughuli zangu kule, na Baraka akashuka chini na kuondoka zake. Wakati huo sasa Baraka aliniachia simu yangu ambayo haina chaji, aliniachia na namba yangu ya simu ambayo aliniachia na mabegi yangu, lakini simu yake aliondoka nayo. Joyce anasema mi pale tena sikuwa na hofu yoyote kwa sababu nilikwisha jua kwamba Baraka kesho atakuja asubuhi na kunichukua mimi na kunipeleka kwa dada yangu. Hivyo hali hii haikuweza kunisumbua. Hali hii kwangu ilikuwa ni ya kawaida na kuona kwamba sio tatizo kwangu kwamba nitachukuliwa na nitapelekwa kwa dada itakapofika asubuhi. Joyce anaendelea kutusimulia na kutuambia, nilipoona hali hiyo imejitokeza, nikaingia zangu ndani nikaanza kulala. Lakini nilivyoingia ndani katika kile chumba namba 10, anasema mezani pale nilikuta madikodiko, yani nilikuta vitu vitamu pale. Nilikuta chipsi kuku, kuku wa kuoka, tomato. Nikaona yule kuku alichomwa kwenye oveni. Kipindi hicho mimi nilikuwa mshamba tu, sielewi chochote kinachoendelea. Yaani naona kawaida tu. Bana, vitu vimetengenezwa kisasa hapa. Joyce anasema nikaanza kumbomoa yule kuku vizuri tu kwa kuwa nilikuwa na njaa. Nikaanza kula na chakula. Baada ya kula chakula nikaanza kunywa na juisi nilizozikuta pale nzuri kabisa za pensheni, na nikaanza kula na vitu vingine. Joyce anasema nilipakia nikajikuta nimeshiba. Joyce anaendelea kutusimulia akisema kwamba sasa kitu ambacho mimi nilikuwa na ushamba nacho, nilikuta TV ile flat imewekwa ukutani pale, kuna remote. Nikashtushwa sasa, nikasema TV naijua lakini sijawahi kuesha hata siku moja, na katika maisha yangu mimi sijawahi kuishi nyumba yenye TV. Kule kijijini kwetu mara nyingi tunaenda kulipia na tunaangalia aidha mpira ama picha lolote lile, hivyo so lazima la kuwesha TV, kusema la ukweli, sijui. Joyce anasema nilitamani kutazama lakini sikuweza kuwesha, hivyo nilibaki tu nikitazama TV kama sanamu. Joyce anasema kutokana mimi naye niliona haiwezekani, ngoja kwanza nichungulie kama kuna mtu aje aniweshe. Joyce anasema ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kwa upande wangu, lakini nikasema anyway, sio tatizo, ngoja nimwite Wakati nachungulia hivi kwenye dirisha gorofani, nilimkuta mkaka mmoja hivi alikaa peke yake, anapata vinywaji vyake pale, anapata bia na vinywaji baridi. Nikasema ngoja nishuke chini nikamsalimie then nimwombe msaada. Joyce anasema sema la ukweli, mimi sikuwa mwoga kuuliza. Niliona kuuliza ndio kwangu njia rahisi kabisa ya kujifunza kitu na kutambua kitu gani kinakuwa sawa na kitu gani si sawa. Joyce anasema nilikwenda nikamkuta mkaka yule mweupe, nilipokwenda nikamsalimia, nikamwambia habari za saizi kaka. Kaka akanijibu salama, sijui wewe. Nikamwambia mimi namshukuru Mungu. Nikamwambia samani kaka, mimi kuna kitu nataka ukanisaidie kuwesha katika chumba changu. Yule mkaka akaniuliza kitu gani? Nikamwambia hapana, wewe twende tu, usiwe na wasiwasi, utakiona huko huko wala usijali. Basi Joyce anasema kweli binadamu tumeumbwa tofauti. Yule mkaka anaonyesha na roho nzuri sana. Hivyo Joyce anasema alinichukua tukaongozana wote mpaka katika chumba changu namba 10 ambacho nilipangiwa na Baraka ili kesho nipelekwe kwa dada. Joyce anasema hali ilikuwa hivyo. Yule mkaka tukapanda naye mpaka kwenye chumba changu. Tulipofika katika chumba changu nikamwambia kaka, samahani sana, najua nimekusumbua, nimekuita, lakini unaweza ukanishangaa nimekuita kwa nini. Mi bwana, kusema la ukweli, mimi ni mshamba. Mimi sijawahi katika maisha yangu kuwesha TV hata siku moja. Hivyo basi naomba nisaidie kuniweshea. Joyce anasema baada ya kuona vile nikasema sijui kaka atanifikiriaje huyo. Basi Joyce anasema yule kaka kutokana alikuwa na roho nzuri na hakuwa na roho mbaya hata kidogo. Basi yule mkaka alichukua TV ile remote akaiwesha TV, na pale ndipo nikachungulia nikamwona jinsi gani anavyowesha na jinsi gani anavyofanya. Joyce anaendelea kusema kwamba baada ya hapo ndipo ambapo nikaona TV imewashwa na kwenye mabegi yangu mule kulikuwa na pesa mama alinipa kama shilingi 70,000 hivi za kufikia huku. Hivyo nilichukua 10,000 nikampa yule kaka kwa ajili ya asante. Joyce anasema yule mkaka alikataa kata kata. Akanambia, dada yangu, mbona unanitisha sasa? Joyce anasema nikamuuliza, nakutisha kitu gani? Akaambia hapana, hapana, unanitisha kwa sababu nimekueshea TV tu unanipa shilingi 10,000. Na kati kuesha TV ni jambo la kawaida tu. Sasa hiyo 10,000 mimi ya nini? Joyce akasema hapana, nimekupa tu kama shukurani. Lakini Joyce anazungumza kwamba yule kaka alikuwa na roho nzuri sana. Aliendelea kuikataa ile pesa na hakuichukua kabisa. Joyce anaendelea kusema kwamba yule kaka akashuka zake chini kule, mimi nikaendelea kutazama TV na kuenjoy katika kile chumba ambacho nilichopangiwa. Sasa Joyce anasema wakati natazama TV ndipo nikaona tangazo la mwandishi wa habari yule anatoa taarifa ya mtu kupotea. Mimi nikawa nasikiliza kwa makini sana. Tangazo likaanza kusema na msomaji wa habari akaanza kuzungumza. Hii ni taarifa ya habari kutoka TV yetu na TV pendwa kabisa. Kuna taarifa muhimu sana. Kuna kijana mmoja msichana maji ya kunde, mrefu kidogo, mrembo, ana shepu, ajulikanaye kwa jina la Joyce, amepotea. Hivyo dada yake kipenzi ajulikanaye kwa jina la Somoe anatoa taarifa ya kupotelewa na mdogo wake. Yeyote atakayemwona popote atakapopatikana, dada huyo amepromise kumpatia atakayemleta shilingi milioni 5. Joyce alivyosikia akashtushwa kidogo. Akasema mbona taarifa hii kama inanilenga mimi, na Dada kweli anaitwa Somoe na alipotea hapa kwenye taarifa wanasema Joyce, na wanavyosema urefu na kila kitu ni mimi. Joyce anasema nilishikwa na butwaa kidogo na kusema dada kwani anafanya kazi gani huku Dar es Salaam mpaka aweke dau la milioni 5 mtu ambaye atanipata mimi? Akasema kweli namba naziona pale zinapita za dada, lakini siwezi tena kupiga simu na yule mkaka kumbe kwenye simu yangu beti alichukua akabakisha simu yangu kama kopo, ili mradi nisiweze kumpigia dada na kumjulisha nini kimetokea. Joyce anasema hali ilikuwa ngumu sana kwangu. Joyce anasema basi nikasikiliza taarifa habari hiyo, na baada ya kuisikiliza kwa makini basi nikashindwa nifanye nini. Kikubwa tu nilikuwa nasubiria ifike kesho asubuhi Baraka aje kunifuata nipeleke kwa dada. Joyce anaendelea kutusimulia stori yake, anasema kabla hajafika asubuhi, ilipofika majira ya saa 8:30 usiku, ndipo nikasikia watu wakiongea kwa sauti kwenye korido, huku akisema, "Hey, ndio chumba namba 10, chumba namba 10. Hivi ni chumba namba 10 eh? Ndio chumba namba 10. Fanya haraka bwana tukamteke yule. Fanya haraka sana." Joyce anasema nilijiuliza maswali. Hoteli kama hii ina ulinzi na kila kitu. Hawa wanaosema chumba namba 10 tukamteke kina nani? Joyce anasema nikapata picha nikasema huenda hawa watu hawa ndio waliosikiza taarifa habari kwamba kuna dau la milioni 5 na wamehisi kwamba ni mimi, labda wanataka kunichukua kunipeleka kwa dada. Joyce anasema nilisahau kufunga mlango, niliuegesha tu, lakini baada ya kusikia kelele hizo nilinyata taratibu na kwenda kubana mlango ule huku nikiwasikiliza wakipanga. Joyce anasema nilichungulia kwenye pembezoni za mlango, ndipo nikakuta wavulana kama watatu hivi wamevaa maski zile, wamejificha kama maninja hivi. Lakini Joyce anasema cha ajabu niliona walishika visu na mapanga. Hivyo hali ile ilinitisha kweli kweli. Joyce anasema hali ile ilinitisha kiasi kwamba sikuweza na kujua nini nifanye kwa wakati ule. Joyce anaendelea kutusimulia, anasema da, hali ilikuwa nzito kwa upande wangu na nilishindwa kabisa kabisa kufanya chochote kile. Hivyo nilisubiri tu kudra ya Mwenyezi Mungu. Joyce anaendelea kutusimulia akisema kwamba basi mimi nikaona bora niingie zangu uvunguni nipate kujificha. Joyce anasema nilipojificha uvunguni nasikia huko bado wanafanya discussion yao. Ndipo ambapo nikaanza kusikia mlango ukivunjwa na ukipigwa kwa mateke mazito mazito. Joyce anasema hali ile ilinichanganya kweli kweli na sikuweza kujua nifanye nini, kwa sababu wale wenzangu wana mume halafu wana visu. Mimi nimeona nijikunyate tu kwenye uvungu wa kitanda ili nisubiri kudra za Mungu na nini kitakachotokea. Joyce anaendelea kutusimulia yalomkuta wakati anaenda kwa dada yake Dar es Salaam kutokea kijijini. Ndiyo hayo, lakini anaendelea kutusimulia tena na tena. Basi naomba kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu na kuomba uklik button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Okay, tuendelee. Joyce alikuwa anafanya nini? Joyce alivyosikia hivyo akasema, ngoja niingie tu chini ya uvungu, hakuna namna. Basi Joyce yeye anasema alivyoingia chini ya uvungu wa kitanda, roho yake ikawa haimpi kwa sababu ilikuwa inadunda kweli kweli. Na Joyce anasema kilichonifanya roho yangu idunde sana si kingine, ni vile visu na mapanga. Na Joyce anasema nikatoka nikaenda kuchungulia kwa mara ya pili. Nilivyochungulia nikakuta mmoja hajavaa maski, kumbe walikuwa wanne wale wakaka. Mmoja alijibanza kwa pembeni, na nilivyomchunguza vizuri yule mmoja alikuwa ni yule mkaka ambaye aliniweshea TV.
Joyce anasema nilichanganyikiwa na sikuweza kujua kitu gani kinaendelea baina yao. Joyce anasema hali ilikuwa hivyo, basi nikajibanza kwenye uvungu, ndipo nikaona kwamba hotelini kumezimwa taa, hoteli imezimwa taa, kote kukawa kiza kabisa, yani hakuna hata taa inayowaka. Ndipo nikasikia lango linavunjwa kwa nguvu na kuingia ndani wale kumulika tochi yao na kunikamata na kunitia matambala usoni nisipige kelele. Hivyo walinikokota na kunibeba mpaka chini ya hoteli kule chini ya ghorofa, kisha wakanitoa na kunipakiza kwenye gari huku wakinifunga miguuni na mikononi. Na wakati huo nimelishwa mitambaa katika mdomo wangu. Mpenzi msikilizaji, haikuwa kazi rahisi. Joyce anasema nilijuta kutoka kijijini kwetu kuja Dar es Salaam na kuja kutafuta kazi ambayo dada amesema amenitafutia, na dada ndo tena sijamuona na mama hajui kama sijafika kwa dada, yani imekuwa ni mtihani kweli kweli. Joyce anasema wale wakaka wakanichukua na gari yao wakanipeleka huko walikonipeleka. Wakati huo Baraka hakuja tena. Kufika asubuhi sijajua kama alikuja kunifata au la, kwa sababu mimi nilichukuliwa kabla ya asubuhi ambayo Baraka alinipromise kuwa atanipeleka kwa dada yangu. Joyce anasema hali ilikuwa ngumu kweli kweli, ilikuwa ngumu na hali ilikuwa inatisha hasa kwa sababu si jambo jepesi jepesi, ndugu mpenzi msikilizaji. Joyce anasema nilichukuliwa nikapelekwa katika jumba moja la kifahari sana, jumba ambalo nilishushwa mule huku nikabebwa nikapelekwa mpaka katika sebre moja kubwa sana, huku nikiwa na kamba yangu miguuni na mikononi. Joyce anasema ile nyumba ilinishtusha sana kwa ukubwa wake. Ilikuwa ni nyumba kubwa yenye kila kitu ambayo ni nzuri kweli kweli. Joyce anasema nilishangaa kitu gani kilichowafanya waniteke. Hivyo nilikuwa nasubiri tu kudra ya Mungu, kipi ambacho kinakuja kunitokea, ili mradi nipate kujua kwamba okay, labda hii ndilo ambalo Mungu amenikadiria. Joyce anaendelea kusema kwamba basi walivyonipakia kule kwenye teksi walibeba na vitu vyangu vyote wakanipakia navyo, tukaondoka navyo. Anasema nilipofika katika lile jumba sasa, ndipo nikabaki na wale wakaka watatu. Yule ambaye aliniwashia TV alikuwa amekwisha ondoka, hivyo mimi nikabaki na wale wakaka watatu. Joyce anasema kaka mmoja akaja akanifungua kamba za miguu, nikabaki na kamba za mikono. Nikawa nimetulia huku nikibubujikwa na machozi, nikiwaza kwa nini nilikuja Dar es Salaam na mambo mengi nilikuwa nikiwaza kijijini kule nilivyokuwa na enjoy maisha na mama, ingawa maisha yalikuwa magumu. Nikajiuliza maswali mengi, nikasema kweli kweli kabla hujafa haujaumbika. Joyce anasema hali ilikuwa ngumu kwelikweli kwa upande wangu, kwa sababu sikujua kitu gani kinakuja kunitokea. Joyce anaendelea kutusimulia kutuambia kwamba hali hii ilinifanya nikonde ndani ya siku mbili. Joyce anaendelea kutusimulia akisema kwamba baada ya hayo yote yaliyotokea, mara kidogo nikaona mkaka mmoja anaanza kuongea na simu na dada mmoja, huku akimwambia karibu pita ndani. Halo, vipi bosi, karibu pita ndani. Basi Joyce anasema mara kidogo haikuchukua kama dakika 3, akamwona dada mmoja mrembo sana mwenye shepu ya kibabe akiingia katika lile jumba. Joyce anasema yule dada alipofika ndani tu mule akawasalimia wale wafanyakazi wake, kisha akawaambia ehe, mdada nyenye ndo huyu eh? Joyce anasema mimi moyo ulinidunda kweli kweli, nikasema mdada mwenyewe ndio mimi, kuna tatizo gani? Au anataka waniue? Au anataka wanifanyeje? Joyce anasema nilibaki tu kumwomba Mungu na kumwachia Mungu kile ambacho atanikadiria kunitokea. Joyce anasema hali ilikuwa ngumu, si kawaida ndugu mpenzi msikilizaji. Joyce anaendelea kutusimulia kusema kwamba basi nilivyoona pale yule mdada alivyouliza wale Wakamjibu ndiyo, ndiyo huyu. Yule mdada akasema sawa kabisa, naona mmeniletea binti wa kazi na binti mzuri kabisa ambaye atanifaa katika shughuli zangu. Joyce anasema niliona shughuli gani tena hizi ambazo mimi nitamfaa yeye. Joyce anasema basi nikaona ni swala la kawaida tu, ngoja nisubiri tena kudra ya Mungu kwa sababu tayari niko kikangoni na sina uwezo na sina jinsi ya kufanya chochote kile ili kujikwamua katika hali hiyo. Joyce anaendelea kutusimulia kwa kusema kwamba basi baada ya hapo yule dada akawaamuru wale wakaka, akawaambia kwamba chukueni kwanza hii dola 1000. Yule dada Joyce anasema kwa macho yangu anahesabu zile dola na kuwakabidhi wale wakaka watatu, kisha akawaambia mrindeni huyu, mrindeni huyu, mrindeni kabisa, asifanyiwe tatizo lolote. Mimi kesho asubuhi nakuja kumchukua kwa ajili ya kwenda naye kwa ajili ya kazi. Joyce anasema da, yule mdada mimi simjui na sio dada yangu, na anazungumza masuala ya kazi. Da, nikasema kumbe hawa jamaa hawakuwa na nia kuniua, kumbe nia yao ni kuniuza kwa mdada huyu bosi ili mimi nije kufanya kazi. Joyce anasema sikujua kazi gani ambayo naelekea kuifanya, hivyo nilikaa tu kimya kusubiria asubuhi itakapofika, atakapokuja itakuwaje. Joyce anasema yule dada aliwapromise wale wafanyakazi wake kuwa kwamba atawapa hela nzuri na ya kutosha kesho mara tu atakaporudi kunifuatilia. Joyce anaendelea kusema nilibubujikwa na machozi, yaani nililia nikagundua kumbe machozi nayo yanakauka. Yaani nililia mpaka kiasi kwamba naona sasa nalia bila ya chozi kutoka. Joyce anasema hali hii iliniweka kwenye wakati mgumu kwelikweli, na wakati ambao yani sikudhani kama ingenitokea jambo kama hili. Basi Joyce anasema ikafika mida kama mwanadamu nikapatwa na usingizi. Basi na wale wakaka wakawa wamelala. Joyce anasema kumbe kuna kaka mmoja pale alikuwa hajalala vizuri, alikuwa ananivizia ili usiku amke anibake. Joyce anasema tangu nitoke kwa mama yangu na kijijini nilipotoka sijawahi kufanya tendo la mapenzi. Huku kote tulipokuwepo Mungu alikuwa akininusuru na akinilinda kwa kweli. Joyce anasema basi baada ya hapo ndipo usiku ukafika ndo tukalala. Basi anasema ilifika mida kama ya saa 8 hivi ama 8:30, akaona mkaka mmoja yule anainuka na kumsogelea. Joyce anasema yule mkaka alichukua panga na kuniweka nalo katika koromelo, yani kwenye shingo yangu, huku akininong'oneza akinambia, ole wako, ole wako upige kelele, naomba nikuvue chupi taratibu alafu nifanye ninachotaka kukifanya. Ole wako useme na kuchinja hapa. Joyce anasema wakati umekuwa mgumu na sina namna juu ya wakati huu. Kwa kweli wakati umekuwa sasa ni wa mwisho. Joyce anasema nimekuwa nikimwomba Mungu sana aniondoshee matatizo haya, lakini sina namna, inabidi tu nikubaliane na hali. Joyce anaendelea kutusimulia akisema basi yule mkaka alipoweka bisu lile katika koromelo ndipo nilipoona sasa leo ndio siku yangu ya kufa. Joyce anasema kati ya wale kaka watatu kuna kaka mmoja yeye alikuwa na mwili hivi na anaonekana ni mtu wa mazoezi, yani mbeba nondo pamoja na mazoezi. Joyce anaendelea kusema kwamba kumbe yule mkaka alimuona yule mkaka mwingine kitendo kile ambacho anataka kunifanyia kwa usiku ule. Joyce anasema yule mkaka alisogea karibu na kumkata kibao yule, kwa sababu yule mkaka anaonekana ndiyo kiongozi wao, yule ambaye alienda kumkata kibao yule mkaka ambaye anataka kunibaka. Joyce anaendelea kusema kwamba pale ukaanza ugomvi baina yao wawili, na mwishowe yule aliyotaka kunibaka mimi akawa ameshindwa kwa sababu yule mwingine alikuwa ni kiongozi wa kundi lile. Joyce anasema hali ilikuwa ngumu. Mara tu asubuhi ikafika kukapambazuka, basi yule mdada Akaja kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kunifuata mimi sasa. Joyce anasema yule mdada alipofika, wale vijana walimnyenyekea sana kama bosi wao. Walimnyenyekea kweli kweli kwa sababu ni mdada mzuri, mrembo, ana shepu ya ajabu. Joyce anasema basi nilipofika pale yule mdada akachukua chapati zile na maziwa na juisi na maji aliniletea, akaambia mpeni kwanza ale. Joyce anasema da, yani koo langu nilihisi kama limezibwa vile, kwa sababu tukio lenyewe halikuwa tukio dogo, lilikuwa ni tukio kubwa na tukio lenye kutesa kweli kweli. Joyce anaendelea kutusimulia akisema basi hakuna namna tena. Nikachukua yale maji nikaanza kunywa, nikachukua juisi pamoja na zile tafunwa nikaanza kula, hakuna namna, bora nile nipate nguvu. Joyce anaendelea kutuhabarisha na kutuambia kwamba baada ya hayo sasa, nilivyomaliza kula na kunywa maji yangu pamoja na juisi, ndipo yule dada akanichukua, nikafunguliwa kamba zote na akanichukua na mabegi yangu mpaka akanipeleka katika gari yake nzuri, gari ya kifahari. Ndipo akawaaga wale wakaka na akawaongezea tena pesa nyingine nyingi tu, alikuwa akihesabu kwa macho yangu naiona. Joyce anaendelea kusema kwamba baada ya hapo gari ikaondoka, nikiwepo katika ile gari ya kifahari na yule dada. Joyce anasema da, nikashindwa kujua kitu gani kinaendelea. Mimi tena kwa upande wangu nimeona bora tu nisubirie kipi kitatokea na kipi kitakuwa kipi. Joyce anasema baada ya gari kwenda takribani kama lisari moja hivi na dakika kama 20, ndipo nikafika katika nyumba moja la kifahari, jumba ambalo lina swimming pool, lina kila kitu. Joyce anasema nilipofika humo nikakutana na wadada warembo, warembo kweli kweli, kama 10 hivi, warembo kweli kweli. Basi Joyce anasema wakanipokea, wakanikaribisha pale, na ndipo bosi akaanza kusema huyu atakuwa mfanyakazi hapa, mtafanya naye kazi, lakini naomba akakoge then mumvalishe nguo nzuri ili aanze kuwa mfanyakazi wa hapa. Joyce akasema kweli. Sasa Joyce anasema hapo tena nikasema he, kweli Mungu kanipa kazi nyingine sasa. Ingawa dada yangu sijui yuko wapi na sijawasiliana naye, basi ngoja tu nikubaliane na kazi ambayo ipo. Joyce anasema basi nikaenda zangu kukoga, na nilipomaliza kukoga ndipo wale wadada wakanichukua na kwenda kunivalisha uniforms kama za watu wa hotelini vile, lakini sio hoteli. Uniform ambazo ziliandikwa kwa Kiingereza. Ziliandikwa hapa mbele kwamba a company selling women and men for sex at a low cost. Waliandika kwa Kiingereza. Narudia kusema waliandikaje? A company selling women and men for sex at a low cost. Joyce anasema kutokana mimi elimu yangu ni kayumba na sina elimu kubwa, nikashindwa kutafsiri yale maneno ya Kiingereza kwa Kiswahili, hivyo nikavaa tu zile uniform, basi nikaanza kukaa na wenzangu na kuanza kupiga story. Joyce anasema wadada wengine walijitenga pembeni wakaanza kusema mfanyakazi mpya mshamba, lakini ana shepu huyo la ajabu. Inawezekana wengine hapa tusipate hata soko. Joyce anasema mimi sikuwaelewa walikuwa wakizungumzia nini, kwa sababu mimi ni mshamba Dar es Salaam na sijui, na nilikuja kwa dada kwa ajili ya kutafuta kazi. Kwa bahati mbaya dada sikumuona, ndo yananikuta yote haya mengine. Joyce anasema basi nikasema okay, anyway, ngoja tu nisubiri kipi kitakuwa kipi na nitafanya nini. Joyce anasema baada ya dakika kadhaa hivi baada ya kuvaa uniform, ndipo bosi akaniita ofisini kwake. Yule mdada akiwa ameuramba vizuri kabisa, ametupia Vitu vya kibabe. Joyce anasema mi bila kusita nikasogea mpaka katika ofisi yake na kwenda kumsikiliza. Joyce anasema nilivyofika pale katika ofisi yake kumsikiliza yule mdada, ndipo yule mdada akanambia, karibu sana Joyce, karibu sana, hii ndio ofisi yetu, ofisi ambaye a company selling women and men for sex at a low cost, karibu kweli kweli. Mimi nikamwambia asante, ingawa yale maneno alikuwa akizungumza kwa Kiingereza mimi sikuyajua. Hivyo mimi niliitikia tu asante bila kujua kitu gani kinaendelea. Joyce anaendelea kutusimulia, nilivyoona vile nikakubali, lakini yule bosi wangu akaanza kunitajia mshahara sasa. Akanambia, Joyce, kuanzia leo ukianza kufanya kazi leo na mwisho wa mwezi mshahara wako utakuwa shilingi milioni 6. Joyce anasema nilishtushwa, milioni 6 si mshahara mdogo, milioni 6 ni pesa nyingi kweli kweli. Ingawa sijawahi kushika hata 200,000, lakini ninavyoisikia hiyo milioni 6, kwa sababu kule nyumbani kijijini watu wanakujaga wananunua mashamba eka laki ama 200,000, hivyo ukiniambia milioni 6 najua ni pesa kweli kweli. Lakini kwa mimi pia, kwa kuwa bado sijafika katika mji na wa Dar es Salaam na bado sijawahi kushika hela nyingi, hivyo kwangu mimi mshahara ule ulikuwa ni mnene kweli kweli. Na sio ule tu kwamba ni mshahara mkubwa, milioni 6 alipwi mtu wa kawaida. Kwa upande wangu nikajiuliza maswali mengi kwamba da, hivyo mimi ndio kulipwa milioni 6? Haya, ngoja tuone. Joyce anasema ilipofika hapo sasa nikaona hii ndio kazi. Basi nikasaini pale. Yule bosi akanambia mimi naondoka, mashoga zako hao. Basi mimi nikamwambia sawa. Bosi akamuita dada mmoja hivi akanitambulisha, akanambia, Joyce, huyu anaitwa Josephina, ni atakuwa ni rafiki yako wa karibu ambaye atakuandaa kwenye mavazi na kila kitu. Hivyo mimi naondoka, nadhani tutaonana kesho asubuhi, na mshahara wako ndio huo, ukifika mwisho wa mwezi utalipwa hivyo. Joyce alifurahi, na Joyce alimfurahia sana Josephina kwa sababu Josephina alikuwa ni mdada mchangamfu sana. Joyce anasema nilijisikia huru, nilijisikia na amani kidogo na kuona kwamba kweli hii dunia ina mambo na mambo yenyewe ndio haya sasa. Joyce anasema nikashangaa, ndo nasubiri sasa nipangiwe kitengo cha kazi. Joyce anasema sikusita kuuliza kwa sababu Waswahili husema kuuliza si ujinga. Mafulana yetu yale tulovaa yote yameandikwa a company selling women and men for sex at a low cost. Sasa nikasema mimi hapa bila ya kuuliza itakuwa ni mjinga. Kila mmoja ambaye aliyevaa fulana hii nadhani anajua maana yake. Mimi peke yangu ndo sijui. Ngoja kwanza nimuulize dada Josephina. Joyce anasema nilimuita dada Josephina na nilipomuita akaja. Alivyokuja nikaanza kumtwanga maswali. Nikamwambia dada Josephina, rafiki yangu, mi bwana sikwenda shule na elimu yangu ni darasa la 7, ndio hivyo tunasema kayumba, lakini nina swali nataka nikuulize. Josephina akanambia sawa, niulize Joyce, usiwe na wasiwasi. Joyce anasema nikamuuliza, nikamwambia hapa katika nguo tulizozivaa kila nguo imeandikwa a company selling women and men for sex at a low cost. Kwani dada Josephina, hii sentence ina maana gani? Kwa sababu mimi Kiingereza sijui. Joyce anasema nilimuuliza dada Josephina. Joyce anasema dada Josephina akaanza kutazama juu, akaniangalia, akacheka. Nikamwambia dada Josephina, mbona unanicheka? Joyce akasema hapana. Josephina akasema hapana, sikucheki, ila tu nimefurahi kwa kuwa wewe ni mdadisi sana. Joyce akasema he, niambie dada Josephina, lina maana gani? Josephina akamwambia nitakwambia baadaye. Joyce akamwambia da, utaniacha kutokuwa huru kwa sababu ukisema baadaye Itakuwa mtihani. Naomba unitajie sasa hivi ili nipate kujua. Josephina akasema sawa, ngoja nikwambie. Josephina akamwambia Joyce sasa, hii ni kampuni ambayo inauza wanawake na wanaume kwa ajili ya ngono. Yani kwa mapenzi, inauza wanawake na wanaume lakini kwa gharama ya chini, yani kwa gharama nafuu, at a low cost, kwa gharama nafuu. Joyce pale akashtushwa kweli kweli na mapigo ya moyo yakaenda spidi, ndipo Joyce akadondoka sasa akazimia pale pale. Ndugu mpenzi msikilizaji, hapa Joyce amezimia kwa mshtuko mkubwa wa kutaka kuajiliwa katika kampuni au wa kuajiliwa katika kampuni ambayo inauza wanawake na wanaume kwa ajili ya ngono, lakini kwa bei nafuu vile vile. Joyce baada ya kusikia tafsiri ya neno lile, ndipo Joyce akadondoka na kuzimia. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni Mengi Simulizi na mwanasimulizi wako wa leo ni Mr. Mengi aka Kisiki ama daktari wa mapenzi. Nini kitafuata hapo baada ya Joyce kuzimia? Je, alizinduka? Na kama alizinduka, alichukua maamuzi gani? Na kama hajazinduka, kimetokea nini? Je, Baraka kule naye ameishia wapi? Je, dada yake na Joyce Somoe, je, alimpata Joyce au ilikuwaje? Ndugu mpenzi, mimi nakuomba uendelee kufuatilia katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii pendwa ya Joyce anaenda kwa dada yake Dar es Salaam ni kama mgeni. Basi naomba uifuatilie sehemu inayofuatia ili mradi tupate kujua sote stori hii ya Joyce imeishia wapi na Joyce amefikia wapi katika mlolongo wake wa kutoka kijijini kuja Dar es Salaam. Asante sana na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako. Asante kwa kunisikiliza.